Standing on a mountain in a foreign country.
Angalia hiyo jinga. Tukikwambianga hao watoto naita Gen Z hawana akili, unakataa. So hii ni hospitali moja ilisemekana Raila alienda UK. Walitest wakapata ako na poison. Kwa nini kumtibu? Walimtibu, walimpea medicine, walimueleza, walieleza familia yake. Kwa nini hawakutoa hiyo report before adie? So hii report kukuja saa hii inatusaidia na nini? Unataka tupigane? Unataka tupige Ruto? Unataka tufanye maandamano? What your game point or what your goal point? Tell us. Madam ya propaganda, unajifanya ni Mjaluo, unaongea Kijaluo. Tell us what to do. Kwa sababu unaona umeweka reggae. Tuimbe reggae. So report imetoka kulingana na hiyo hospitali na umeshafanya proof, ukasema ni ukweli, ukaleta kwa social media. Sawa, tumeona. Sisi kama supporter wa Raila Amolo Odinga tufanyaje? Tufanye maandamano? Tupige Ruto? Turushe mawe? Tupige kelele? Tutoe nguo? Tuende tuchome hiyo hospitali? Au tuende tuchome parliament? Au tuende tuchome rais? Tell us what to do now. Ndio hiyo report imetoka, alipatikana kuna poison. Sisi pia tunauliza, nani amepea poison? Ni Ruto? Ni bibi yake? Ni bodyguard yake? Ni mtoto wake? Ni rafiki yake? Ni Gachagua? Ni majensi? Ni nani amepea Raila poison? Swali ni hivyo. Yes, report imetoka, Raila alikuwa na poison. Hospitali hakumtibu, hospitali hakumpea pesa, hospitali hakutoa ripoti nje. Familia yake alijua hii, watoto wake alijua hii, rafiki yake alijua hii, daktari yake alijua hii, wanachama yake walijua hii, wakanyamaza. So wewe umejua ukatoa. Tell us solution now. Give us solution now. Kwa sababu umeleta kwa public demand. So give us solution. Tuongee juu yake. Tuweke debate. To discuss. Then hey, Kenya hii jobless people wako wengi.